Mwana Hasbido ni DiamondPlatnumz ameiachia nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inategemewa kwa mwaka 2021, especially kwa mwezi huu wa 12. Achana zile ambazo zishatoka. Kwa mara yako ya kwanza kufanya kazi na DiamondPlatnumz ilikuwa kipindi gani?
Da bro, kwanza ni story ndefu. Ukweli ni story ndefu. Na ni yani mpaka nasogea pale kufanya kile kitu ni story ndefu.
Mpaka unafika pale.
Nakumbuka ilikuwa ni maadhimisho ya DiamondPlatnumz ya ustar miaka 10 ya Diamond ya Kigoma, ndio.
Ile ya Kigoma. Okay.
Nakumbuka ilikuwa Kigoma hiyo siku na mimi nilikuwepo bwana. Backstage story na nini.
Yeah.
Umeona, tumekaa kule na wenzangu, tupo na dancer wa official Baba Levo, umeona. Sasa katika moja na mbili zile ushikaji na nini, na mimi kangali ni dancer vile vile na najua na kipawa.
Yeah. Ni ushikaji na madansa Baba Levo, si ndio?
Ya ushikaji wa dancer za Baba Levo, tukaungana, nikawa na ushikaji kina Papi SK, Baby Drama, yani wanangu, umeona. Kwa ili kipindi nipo Kigoma kule kuna kitu tulikifanya kwa dancer zote ambao tulikopo kule. Hadi imefika hatua mimi nimepanda mjini huku message na nini. Nimefanya video ya hiyo naiona hiyo dancer zile.
Ah, ile ya kwanza.
Kafanya na vocalist Diamond akawa ameiona na alipita kwenye page yangu mimi Insta akailike ile video. Umeona? Tumekuja kufanya Kamata ya DiamondPlatnumz. Ikafikia hatua ile Kamata ikapanda kwenye IG ya DiamondPlatnumz Family. Akawa ameipandisha ile clip. Chibu tena akawa ameiona. Ina maana akazidi kufanya nini? Kupendezwa na kitu tunachokifanya sisi.
Kwa hiyo safari imeanza kwenye, tunaweza kusema kwamba imeanzia kwenye safari ya kuelekea Kigoma.
Yaani bila Chibu kuja Kigoma nisingeweza kufahamiana na watu wa kule, na hiyo tunapelekea kwa mfano fans wa WCB wanakuja kulike kwenye page yangu, umeona? Diamond Platnumz Family wamekuja wamepandisha kideo changu cha Kamata kile tume dances, umeona? Kwa hiyo bila safari ya Kigoma mimi nisingefanya hiki kideo. Yani
Hebu ngoja. Safari ya kwenda Kigoma ulikuwa unapatikana Dar es Salaam kaenda nao ama walikukuta Kigoma then ndo kajoin?
mimi nimekutwa Kigoma.
Ah, wamekukuta home.
Kigoma ni nyumbani.
Mwana Hasbido ni DiamondPlatnumz ameiachia nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inategemewa kwa mwaka 2021, especially kwa mwezi huu wa 12. Achana zile ambazo zishatoka, na miongoni mwa maswali yaliyokuwa mengi ilikuwa ni mapokezi yatakuwa vipi. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema hii ngoma itakuwa ni hit song, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaponda pia, ila kwa sababu ni naye dance ambaye anaufahamu mziki kwa undani kidogo, lakini pia ni miongoni mwa madensa ambao alishawahi kufanya kazi na WCB. Nitazungumza naye kwa undani zaidi, halafu atatuelekeza kwa kila ambacho anakiona yeye kwa upande wake, huu wimbo uko vipi? My brother, mambo vipi?
Poa.
Mwana Hasbini ambaye akufahamu, hebu kwanza kufahamu naitwa nani?
Mimi natumia Wiznana Africa, hiyo ipo Insta na YouTube vile vile. Kiingia pale search Wiznana Africa utapata kuona vitu vyangu na mambo mengine zaidi.
DiamondPlatnumz ameachia wimbo, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana. Nadhani kwa Mwana Hasbidoni atakuwa pia ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafahamu huu wimbo umetoka, wewe umeusikiliza. Hebu niambie kwanza mapokezi yako kwa huu wimbo yakoje?
Da, bwana. Kwanza ili dude. Yaani kwanza mimi nimelisikia, yani limeniingia hapo hapo. Sikufichi, yani lipo hapa nishalikalili tayari. Na imetoka kitu kama jana usiku Audiomack, kaanza Audiomack. Kitu kama saa 7, saa 7 au saa 8 usiku hivi.
Hivi ilianza kupanda kule kabla YouTube
Yes, kabla ya YouTube. YouTube imepanda leo. Muda kama masaa mawili nyuma hivi.
ya asubuhi?
Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia haina masaa 3 imepanda YouTube, kapandisha mwenyewe Simba.
Okay, sawa. Mimi nimeisikiliza zaidi ya mara moja kwa sababu kwanza ni fupi, ni rahisi kuimaliza. So nimeisikiliza mara ya kwanza, nikaisikiliza mara ya pili. Wewe ni dancer, ni mtu ambaye unafanya kazi na wasanii wengi. Huu wimbo unauchukuliaje?
Ili dude bwana. Kwanza litakufa jitu. Ili dude ni la kwenda. Alafu dude yani afu linatufaa tu kama sisi.
Dude ya kwanza nikilisikia tu vitu vinakuja venyewe, vinakuja venyewe, vinakuja venyewe. Mimi nina imani kubwa sana na hili dude kwamba litasogea mbali zaidi na zaidi.
Unasema kwamba ni wimbo ambao utakwenda, ni dude ambalo litakwenda kwa sababu wewe ni dansa ama kwa sababu ni wimbo wa kuchukuliwa na watu wote?
Yaani huu ni wimbo ambao kuanzia rika la chini mpaka rika la juu. Maana ili dude kwanza, yani sikufichi, leo nimepita sehemu analipiga ile goma. Watoto wanaimba popo lipo lipo popo popo lipo lipo. Vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo yani imeanzia kwa watoto inaenda mpaka kwa watu wazima, na imani itapa madansa wengi sana option kubwa sana.
Kuna baadhi ya watu ambao wao sio madansa by the way, ni watu tu ambao wanafanya mambo yao mengine mengine, sio madansa, wengine ni wanafunzi, wengine ni wafanyakazi tu wa kawaida, wastaarabu wastaarabu hivi. Huu wimbo kwa upande wako unahisi utawaingia wao?
Na imani hiyo kwa sababu unapokuwa ofisini sasa, yani unapokuwa ofisini kuna vitu lazima uvifanye ili ujitoe stress. Kuna muziki, kuna games, kuna vitu mbalimbali. Kwa na imani hii nyimbo hata kama ukiwa ofisini ukitulia ukiwa unaisikia, yani kazi, yani unafanya kazi kwa urahisi.
Umeanza dancing ukafanya kazi na wasanii wengine wengi, Baba Levo, DiamondPlatnumz. Kwa mara yako ya kwanza kufanya kazi na DiamondPlatnumz ilikuwa kipindi gani?
Bro, ni muda kidogo, na hii ya sasa hivi nahisi ni mara ya pili. Na kuna yani zipo kazi nyingi, kuna kazi tumefanya na Stompion, na safari hii kuna goma limeenda tena la Stompion na Egi. Kwa hiyo kazi zipo nyingi na sitegemei kama tutafeli. Nimefanya kazi na Rayvanny.
Kwenye kudance, kitu gani ambacho kilimfanya Chibu akuite kwenye kazi yake ya kwanza
Da. Bro, kwanza ni story ndefu. Ukweli ni story ndefu. Na ni yani mpaka nasogea pale kufanya kile kitu ni story ndefu.
mpaka unafika pale
Nakumbuka ilikuwa ni maadhimisho ya DiamondPlatnumz ya ustar miaka 10 ya Diamond ya Kigoma, ndio.
ile ya Kigoma? Okay.
Nakumbuka ilikuwa Kigoma hiyo siku na mimi nilikuwepo bwana. Backstage story na nini. Umeona, tumekaa kule na wenzangu, tupo na dancer wa official Baba Levo, umeona. Sasa katika moja na mbili zile ushikaji na nini, na mimi kangali ni dancer vile vile, na najua na kipawa
Ni ushikaji na madansa Baba Levo, si ndio?
ya ushikaji wa dancer za Baba Levo, tukaungana, nikawa na ushikaji kina Papia SK, Baby Drama, yani wanangu, umeona. Kwa ili kipindi nipo Kigoma kule kuna kitu tulikifanya kwa dancer zote ambao tulikopo kule. Hadi imefika hatua mimi nimepanda mjini huku message na nini. Nimefanya video ya hiyo naiona hiyo dancer zile.
Ah, ile ya kwanza.
Kafanya na vocalist Diamond akawa ameiona na alipita kwenye page yangu mimi Insta akailike ile video. Umeona? Tumekuja kufanya Kamata ya DiamondPlatnumz. Ikafikia hatua ile Kamata ikapanda kwenye IG ya DiamondPlatnumz Family. Akawa ameipandisha ile clip. Chibu tena akawa ameiona. Ina maana akazidi kufanya nini? Kupendezwa na kitu tunachokifanya sisi.
Kwa hiyo safari imeanza kwenye, tunaweza kusema kwamba imeanzia kwenye safari ya kuelekea Kigoma.
Yaani bila Chibu kuja Kigoma nisingeweza kufahamiana na watu wa kule, na hiyo tunapelekea kwa mfano fans wa WCB wanakuja kulike kwenye page yangu, umeona? Diamond Platnumz Family wamekuja wamepandisha kideo changu cha Kamata kile tume dances, umeona? Kwa hiyo bila safari ya Kigoma mimi nisingefanya hiki kideo. Yani
Hebu ngoja. Safari ya kwenda Kigoma ulikuwa unapatikana Dar es Salaam kaenda nao ama walikukuta Kigoma then ndo kajoin?
mimi nimekutwa Kigoma.
Ah, wamekukuta home.
Kigoma ni nyumbani ndo nimekutwa mimi.
Kwa hiyo walipokuja home ndo ukakutana na official dancer Baba Levo ambao walikuwa ni washikaji.
Yaani kabla hawajawa dancer official Baba Levo walikuwa ni wanangu sana. Ehe. Kwa walipokuja kule ni simu tu, si tumefika hivyo nini na mimi nimefika hapa, tumejoin, tumefurahi, tumecheka. Kwa hiyo unajua unapokutana na watu ndo unapata vitu, connection inazidi kutanuka. Kwa hiyo ukutana na watu kama wale pale ni wanangu, wakani connection na madansa wengine tofauti tofauti. Kwa Kwa nikajikuta nazidi kupata njia hadi mimi kufika mjini, nimefanya vitu na watu wameweza kuvikubali na naona mambo yanaelekea pazuri.
Kwenye hii video kwa jinsi ambavyo unaiona, I mean hii audio by the way, ameachia ni audio. Kwa jinsi ambavyo unaiona kwa upande wako kama dancer, kwa sababu umesema madensa wengi watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kucheza. Diamond alikuwa ametarget nini hapo? Yaani alikuwa na lengo gani la kuachia video kama hii?
Du. Sio nikujibu vipi yani? Yaani kwa dancers kama mimi nina fikra zangu na dancers wengine vile vile wana fikra zao. Umeona? Kwa mimi kama mimi naweza nikagusa kideo changu mimi cha unachezaje official video ikanipa option ya kwenda. Umeona? Na dancers wengine wanaweza kufanya vile vile ikawapa option ya fanya nini? Ya kwenda na kuwapa njia tofauti tofauti. Ili goma limeachiwa kwa niaba ya watu wote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.